Ondoka tu, Mungu anakuuliza imani yako iko wapi?
Yes. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta mtu mpagani amejenga imani kwa mganga wa kienyeji na hapa huwezi kumtoa. Na siku za leo wanaandikiana message, nimemwona leo kuna mtaalamu sehemu fulani, wanapeana taarifa. Mbona watu wa Mungu hatupeani taarifa za huyo Mungu wetu anayetenda? Mbona tupeani taarifa? Lakini watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanapeana taarifa.
Yes. Yes.
Anasema leo nimeibua mwenyewe sasa mtaalamu. Twende nikupeleke. Wewe mbona hujawahi mwambia hata mtu twende nikupeleke kwa mchungaji wangu? Imani yako umeijenga wapi? Kama umeijenga kwa Mungu, Mungu ameweka mabalozi wake. Haleluya, haleluya. Haijalishi mtu atakwambia vibaya, haijalishi mtu atakuvunja moyo. Nilikwambia wakati wa imani huwa imani hujaribiwa, na wakati unaaminia kitu ndipo mambo ya kukuvunja moyo ili utoke kwenye imani hutokea. Lakini wewe kama una imani, stiki kwenye imani yako. Hata mtu akija na kupiga kofi, mwambie wewe piga, mimi naangalia Kalvari. Hata mtu akikuyumbisha, naambia siyumbi na upepo, mimi namwangalia Bwana. Ninajua madhabahu hii Mungu kama alinileta, kuna jambo litatokea hapa, nami sitatoka hapa mpaka jambo litokee. Haleluya. Unajua watu wengi hawapokei. Ngoja nikwambie mwanangu Margaret, uko kwenye mchakato. Wakati unaendelea kwenye mchakato, simika imani yako, weka mizizi, na hiyo imani iende chini, ikaweka mizizi mikubwa, asiwepo kukuondoa kabla Bwana hajakupa muujiza wako. Watu wengi wamepoteza miujiza kwa sababu imani zao zinayumba. Leo tu mtu akimwambia unasali wapi? Yaani unategemea kwani pale utapata kitu kwenye kageti kale? Yule mama naye Bwana sema pale pale yuko Yesu. Haleluya. Unajua ukijibu Mungu anaongeza imani, anaongeza baraka yako. Mwambie yani pale ndugu yangu, usiangalie tunaingia getini. Wewe ujiulize, kwa nini tunapita makanisa? Tumemwona Bwana, tunaiona nguvu ya Bwana, tunamwona Bwana anatujibu. Pale ndo ilipo imani yangu, pale ndo nitakutana na Bwana na utaona Bwana akinitoa mahali na kwenda mahali pengine, kwa sababu ninajua Bwana amenipa mahali ambapo nitatokea. Shida nasemaga tunaendaga tu. Imani. Nilikwambia imani ni mkono wa kupokelea kitu. Imani yako umejenga wapi? Jenga kwa Mungu. Imani yako iwekeze kabisa. Haleluya. Haijalishi kama atakutukana. Unajua kwenye wakati unatarajia jambo, Mungu inua hata mchungaji wako akakutukana. Maana alikaa nafasi nzuri, alikaa watu ambapo wanaingia wanamwabudu Mungu wanatoka. Haijalishi alikaa nje. Siku moja wakati anaendelea kukaa, Bwana akamwangalia akasema, huyu kipofu, huyu kiwete na akili, kwa nini hakukaa barabarani? Kwa nini hakukaa mtaani? Kwa nini hakukaa kwenye maduka? Alikuja kukaa kwenye mlango wa kanisa. Alijua hapa na kuna msaada. Kaa nyumbani mwa Bwana ndio kuliko na msaada wako. Bwana akitokea atakutokelezea kiaina. Unatakiwa kuwa na akili. Biblia inasema ni heri kukaa nyumbani mwa Bwana. Huyo anayekuja hapa ni mzinzi, nasema sawa. Mwache kama ni mzinzi. Maadamu hajaenda kilabuni amekuja kwa Yesu, atakutana na Yesu. Haleluya. Kama mzinzi amekuja kanisani, huyo anajielewa. Kwa sababu amekaa kwenye mlango mzuri. Chochote chaweza kutokea kwenye maisha yake. Yesu umekaa wapi? Imani yako ndio itakayokutoa mahali ulipo. Imani yako ndio itakayokupa muujiza ulionao. Kuna wakati mwingine unajua hakuna kitu kibaya hata hujui wingu la kanisa. Mimi leo hapa Mungu alisema na mimi. Akaambia watoto wamelia sana hawa. Nahitaji kuwapatia kitu lakini nataka wakumbatie. Nikasema kila mmoja aje anikumbatie, wengine hawakuja. Hiyo ndio.
Tunaita kupishana na majira na nyakati. Mungu ni wa majira. Unajua Mungu anaweza kukufanyia jambo kwenye tendo moja ambalo wewe umeliona la dogo sana. Imani. Mungu anaweza katenda jambo kwenye jambo ambalo hata hukulitarajia. Na inawezekana sasa hivi unasubiri kuombewa, wingu la kuombewa lishapita. Mtu mmoja alijenga nyumba, wawili. Mmoja alijenga kwenye mwamba imara, mwingine alijenga kwenye mchanga. Upepo na mvua vilivyokuja na mafuriko vikaizoa nyumba iliyojengwa kwenye mchanga. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake ulikuwa juu. Lakini aliyejenga kwenye mwamba, msingi wake ulienda chini, na palikuwa ni mwamba, mvua haikuweza kuiangusha ile nyumba. Imani yako ukiijenga kwenye mchanga huwezi kuvuka. Kitaanguka, kitasukasukwa, kwa sababu ukujenga kwenye mwamba. Leo imani yako ijenge kwenye mwamba Kristo Yesu. Jenga kwenye mwamba imara, jenga kwenye misingi, hata dhoruba inavyokuja haitakupata. Niliwaambia neno ndio muujiza wa mtu. Neno ndio muujiza wa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umejenga wapi imani yako? Shika. Bwana Yesu asifiwe. Shika pindo la Yesu. Yule mama ambaye alikuwa akivuja damu miaka 12, palikuwa ni pagumu kumshika Yesu. Lakini alisema leo, alipotoka nyumbani kwake akasema, yaani leo nikikutana na Yesu, hata kama hatasema kitu, nitagusa tu nguo yake. Ni mara ngapi umekuja ukasema leo najua nikigusa nguo ya mchungaji lazima kitu kitokee. Mimi wanapokuja kanisani naombea nguo, nazitakasa kile nilicho nacho siku hiyo.
Amen.
Naambia Mungu nguo yangu ikawe ni uponyaji.
Amina.
Unajua hata kama sijasema leo.